Asante sana. Leo katika elimu ya mpiga kura tutazungumzia juu ya vituo vya kupigia kura. Vituo vilivyotumika kuandikishia wapiga kura ndivyo vitakavyotumika kama vituo vya kupigia kura. Idadi ya wapiga kura kwa kila kituo itapangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ikiwa wapiga kura waliojiandikisha katika kituo ni wengi, tume itawagawa wapiga kura hao katika vituo vidogo A, B na C. Kwa mfano, kama tume imepanga kwamba kituo kimoja kinatakiwa kiwe na wapiga kura 450 na wapiga kura waliojiandikisha ni 1300, tume itawagawa hao wapiga kura katika vituo kulingana na idadi ambayo imepanga. Mfano, kituo A itakuwa na wapiga kura 450, kituo B itakuwa na wapiga kura 450 na kituo C itakuwa na wapiga kura 400. Vituo vya kupigia kura havitakiwi kuwekwa katika nyumba za ibada, katika ofisi za vyama vya siasa, katika kambi au vituo vya jeshi au vya polisi. Havitakiwi pia kuwekwa katika nyumba za viongozi wa vyama vya siasa au mashabiki wa vyama vya siasa. Na katika eneo hili pia, kama kuna changamoto ya uwekaji wa vituo, basi ni vyema vyama vya siasa vikajulishwa mapema. Msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kuhakikisha kwamba mabango mshale yanabandikwa kwa namna ambayo yanamsaidia mpiga kura kwa urahisi sana kumwelekeza kilipo kituo cha kupigia kura. Kutakuwa pia na mabango mshale ambayo yanabandikwa katika njia kuu na njia za kuelekea vilipo vituo vya kupigia kura. Msimamizi wa uchaguzi pia anapaswa kuhakikisha kwamba anavitembelea vituo vya kupigia kura, kuvikagua, kuhakikisha kwamba vinakidhi sifa, vigezo na mahitaji ya zoezi la upigaji kura na uhesabuji wa kura. Asanteni.